Mzabibu, lakini wameshindwa kufanikiwa. Tumeona wako kwenye mzabibu wa kweli, yaani wamefanikiwa, wapo kwenye mzabibu wa kweli, sio mzabibu mwitu. Wapo kwenye mzabibu wa kweli na wao wameunganishwa, wapo kwenye mzabibu wa kweli, wameunganishwa, yaani ni moja ya matawi kwenye mzabibu wa kweli. Lakini hawa watu sasa, tatizo lao ni nini? Ni kwamba wameamini, lakini wameshindwa kuzaa matunda. Tuko pamoja? Wako ndani. Sehemu nyingine Yesu anasema kuna bwana mmoja, bosi mmoja aliamua kusafiri na alikuwa na hela. Akafikiria kuhusu hizo hela, akasema siwezi kuziweka benki, lakini kuna watu hapa naweza nikawapa kwa muda ambao nitakuwa nimesafiri, wanaweza kuzalisha. Na maandiko yanasema zile talanta alizokuwa nazo akawapa kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Mwingine akapewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine 1, kadri ya uwezo wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ilivyo kwa matawi, matawi yote hayawezi kuzaa sawa. Kuna linalozaa zaidi, kuna linalozaa kidogo na kuna linalozaa kidogo zaidi. Lakini cha kushangaza, Yesu anaposema huo mfano, anasema bwana wake aliporudi, alipowauliza kwamba zile talanta nilizo hapa, zile pesa nilizo hapa, mmezifanyia nini? Wawili tu ndio walikuwa wamezizalisha. Lakini walipewa wote. Ni kama hivi hapa wote tunasikia Injili. Wote tunasikia Injili. Kwenye Waebrania 2:3 anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ikiwa lile neno lililonenwa kwetu lilikuwa imara, Mungu akihudumu kwa ishara na maajabu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kinachoonekana, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kinachoonekana ni kwamba hao watu walikuwa ndani ya mzabibu, lakini hawakuweza kuzaa matunda. Na hawakuweza kuzaa kwenye mzabibu wa kweli kwa sababu gani? Walikuwa kama matawi yaliyokauka. Kwenye huo mzabibu wa kweli unaweza kukuta kwenye mti huo mmoja kuna matawi ambayo yamekauka, yaani ni matawi tu, lakini utakuta baadhi ya matawi yamenyauka, na kwa sababu yamenyauka hayawezi kuzaa. Mungu atusaidie sana. Ingawaje haya matawi yameunganika na shina, Yameunganika na shina lakini yamekauka. Nisikilize hapa. Ukavu ni kitu kibaya sana. Watu wameunganika na shina lakini wamekauka. Wana ukavu wa kiroho. Ukavu wa kiroho. Hawawezi kuomba, hawawezi kusoma neno la Mungu. Karama walizopewa hazitendi kazi.
Kwa sababu wamekauka. Lakini wapo ndani ya mzabibu wa kweli. Na ndio hao Mtume Yohana ana ujumbe kwenye zile barua za makanisa saba. Anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Unajua, mimi nisikilize. Unajua siku za zamani ilikuwa ukiambiwa hili ni kanisa la kiroho, kanisa la Kipentekosti, ndio ilikuwa tumaini la watu. Ndio mahali ambapo mtu akipagawa na mapepo anasema mpelekeni pale. Lakini sasa hivi ndugu yangu, makanisa ya Kipentekosti yaliyo mengi yamekuwa ni mabaya. Kwa hiyo usiende kwa kuangalia kibao kwamba hili ni kanisa la kiroho, utapotea. Unatakiwa kuchunguza kwanza. Ni nyakati za mwisho hizi. Ndio maana Mtume Paulo kwenye Timotheo anasema, anamwambia Timotheo, lakini ufahamu neno hili ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Anaelezea tabia za watu. Hasemi watu ambao wako nje ya kanisa, anazungumzia watu walioko ndani ya kanisa. Anasema watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa ni wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Watu watakuwa yani na tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hayo ni maisha ambayo yako ndani ya kanisa. Kuna makundi mawili ya watu. Kuna wanaotembea gizani na wanaotembea nuruni. Wako ndani ya kanisa. Na hawa wanafananishwa na Yuda Iskariote. Yuda Iskariote alikuwa ndani ya mzabibu, lakini hakuweza kusaidika. Hawa watu ni watu wale ambao hawana uhusiano mzuri na Yesu. Unapokosa uhusiano mzuri na Yesu, pia huwezi kuwa na ushirika wa ndani na Yesu. Hawana mizizi ndani ya Yesu. Na inapotokea dhoruba, jambo dogo tu linawaangusha. Wanashindwa na changamoto tu ndogo, japo Mungu amewapa uwezo wa kushinda changamoto, kwa sababu wamo ndani ya mzabibu wa kweli. Na kwa sababu hiyo mwisho wake ni kuangamizwa. Kama tunavyoona mwisho wa Yuda haukuwa mzuri. Yuda Iskariote mwisho wake haukuwa mzuri. Maandiko yanasema alijuta na akarudisha zile pesa. Kurudisha zile pesa, si ukiangalia haraka haraka si unaona kama vile alitubu. Lakini alirudisha tu zile pesa baada ya kugundua kwamba hata hizo pesa haziwezi kumsaidia chochote. Alijuta tu, lakini hakupata nafasi ya kuja kutubu. Na kwa nini hakupata nafasi? Maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla na wala hatapata dawa. Mimi naamini kabla ya Yesu kumtoelea tonge hivi, Yaani ile ilikuwa ni kitendo. Yaani kuna kuonywa kwa maneno, lakini kuna kuonywa kwa vitendo. Sasa mpaka Yesu anasema nitakayemtoelea tonge ndiye atakayenisaliti. Anatoelewa tonge, anashindwa kujitambua hata hivyo. Badala ya kutubu, maandiko anasema alipotoelewa tu lile tonge, ndio roho mbaya ya shetani ikamwingia. Akaondoka pale, anatafuta kumtafuta, anaenda kutafuta wateja huko ili amuuze Yesu, ili amsaliti Yesu. Unajua wapendwa, ukifika kwenye hiyo hali ni hali mbaya. Watu wanasema sikio la kufa, unakuwa ni sikio la kufa, huwezi kusikia dawa tena. Na ndio hiyo Yesu alisema dhambi zote, hata wale waliokuwa wanamnenea Yesu kwamba yeye ni mkuu wa mapepo, anatoa pepo kwa Beelzebuli, ana pepo. Yesu aliwaambia kwamba hizo dhambi zote mtasamehewa, isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Mtu anayeweza kumkufuru Roho Mtakatifu sio wale walioko nje, ni wale walioko ndani. Ndio maana kwenye Waebrania 6 anasema wale waliokwisha kuonja kipawa alafu kisha wakarudi nyuma, ni vigumu sana kuwafanya wao upya, kwa sababu ni sawasawa na kumrudisha Yesu Kristo pale msalabani. Unajua sisi tulioko ndani tuliookoka ndio tuko kwenye hatari zaidi kuliko wale walioko nje. Na ndio maana Yesu anawapa wale urahisi wa kuingia. Anasema makahaba na wazinzi na watoza ushuru wamewatangulia, yani wamewa overtake, watawapita. Ujioni kama uko kwenye hatari. Ndio maana maandiko yanasema kila anayejidhania ya kuwa amesimama na aangalie asianguke. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapo tumeona tawi ambalo lipo kwenye mzabibu, ambalo ni waamini, na katika hawa waamini wamegawanyika katika sehemu mbili. Tumeona wale walio nje na wale walio ndani. Wale waliofanikiwa kuzaa sana na wale wasiofanikiwa. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kuna wajibu na jukumu kwa kila tawi. Kuna wajibu wa kufanya, kuna jukumu la kufanya kwa kila tawi. Katika maandiko ambayo tumesoma kwenye somo letu, ule mstari wa 5 anarudia tena, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Hapo tumeshaona wajibu wa mzabibu wa kweli, lakini pia tunaangalia zaidi wajibu wa tawi, yaani mimi na wewe, watu waliomkiri na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tayari tumesema waliomwamini na kumpokea Yesu Kristo Tayari wameunganishwa, wamekuwa na connection. Sawa? Wameunganishwa na mzabibu wa kweli. Na baada ya kuunganishwa, kinachowatofautisha wale ambao wanafanya vizuri ndani ya mzabibu wa kweli na wale wanaofanya vibaya ni wajibu na majukumu yao ya kufanya wanayotakiwa kufanya. Bwana libarikiwe. Haleluya. Unajua shina lina wajibu wake ambayo ndio mzabibu wa kweli. Sawa? Shina la mzabibu lenyewe lina utomvu unaowezesha matawi kuendelea kuwa na uzima, kutonyauka. Sawa? Lakini shina halina wajibu zaidi. Niingie zaidi katika kumjua Yesu, nimjue Yesu kwa kina zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hapo ndipo tunapoona mtunga Zaburi anasemaje? Anasema kama ayala anavyoonea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea wewe Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ili lile tawi liweze kunyonya utomvu, ni lazima liwe na kiu, ni lazima liwe na shauku, liwe linatamani. Mtu yoyote ambaye hali vizuri, chakula kiko pale, kila kitu kiko pale, lakini yeye hali, mwisho wake ni nini? Ni kudhoofika na kufa. Nilienda hospitali moja pale, wanaelimisha pia wagonjwa wao. Mganga akawa anatangaza kwenye vile vipaza sauti vya matangazo, anasema wale wote wanaotumia dawa za presha na kisukari wasiache, kwa sababu ukiacha utakufa. Akatoa na mifano akasema, jana tumepokea mtu hapa aliacha kutumia dawa amekufa, na mwingine yuko ICU, yuko mahututi na yeye sijui, ndio tunaweka bidii ili aweze kupona. Kwa hiyo kama imetokea amekufa ni sawa sawa, dawa zipo lakini wao hawajazitumia, ni sawa na utovu. Yesu anasema yeye ni mzabibu wa kweli. Ina maana yeye ni Elishadai, ni Mungu atutoshelezaye, ana kila kitu. Lakini watu vile vitu haviwasaidii. Ana kila msaada, lakini hiyo misaada bado haiwasaidii watu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio maana hata kwenye Petro anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, mpate kuukulia wokovu. Kutamani.
Watu sasa hivi hawatamani mambo ya Mungu, wanatamani mambo mengine wanayoyajua wenyewe. Wangekuwa wanatamani mambo ya Mungu, huwezi kuona mtu anakosa kwenye vipindi vya katikati. Huwezi kuona mtu anakosa kwenye maombi. Huwezi kumwona mtu anakosa kwenye kushuhudia watu kila siku. Mtu anatamani tu. Mtu aridhiki bila leo sijaenda kumshuhudia mtu yoyote. Leo sijamwambia, sijasema habari za Yesu kwa watu. Watu hawaridhiki. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Hii mtunga Zaburi anasema kama ayala anavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyotamani. Nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu yaona kiu. Kwenye Zaburi ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu tunasoma hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Yaani huyo anatamani neno la Mungu, kulisikia, kusoma na kulitendea kazi na kulisema kwa watu. Anasema naye na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Unaona sasa hapa huyu mtu anafananishwa na lile tawi kwenye mzabibu lenye kiu, lenye hamu ya kufyonza utomvu, lenye kiu na maji. Na maji yanawakilisha neno la Mungu, maji pia yanawakilisha Roho Mtakatifu. Mtu mwenye kiu na neno la Mungu, mwenye njaa ya neno la Mungu. Ndio maana Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mtu mwenye kiu na hamu ya Roho Mtakatifu anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki. Tumeona kwenye ule mzabibu wa kweli kuna matawi yanayonyauka, lakini yananyauka kwa sababu hayafyonzi ule utomvu. Utomvu uko pale, mengine yanafyonza, yenyewe hayafyonzi. Anasema na kila alitendalo litafanikiwa, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila utakalo litenda, kwa sababu liko kwenye mapenzi ya Mungu, halitokani na nafsi yako mwenyewe, kwa sababu linategemea mzabibu wenye mafanikio. Kwa sababu limeshikamana na mzabibu wenye mafanikio, kila ambalo tawi litafanya, litafanya kwa kutegemea shina. Na kwa sababu linafanya kwa kutegemea shina, litafanikiwa. Haleluya. Unajua tunashindwa kwa sababu hatupo. Inawezekana hatupo kwenye ule mzabibu wa kweli, wengi wetu. Lakini pia inawezekana tupo ndani lakini hatufyonzi yale ule utomvu. Kama huu mti ambao unalinganishwa na mtu ambaye amebarikiwa hata wakati wa ukame, kwa sababu yeye yuko kwenye maji, yuko karibu na maji, yuko na neno la Mungu ambalo ni kila kitu, ataendelea kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Haleluya. Na kuna sababu kwa nini waamini waunganishwe au kujiunganisha katika mzabibu wenye mafanikio. Wanafananishwa na tawi waamini kwa sababu wao hawana uzima. Tawi lenyewe halina uzima. Tuko pamoja? Ndio maana Yesu anasema mimi pasipo ninyi hamwezi kufanya nini? Hamwezi kufanya neno lolote. Ni kama hizi taa, bila umeme kuwapo itakuwa giza tu. Ni kweli hizi taa zimeunganishwa na umeme, lakini umeme unapokuwa haupo hakuna kitu, hakuna kinachotokea, hakuna taa itakayowaka. Kwa hiyo tawi, kwa nini ni muhimu kujiunganisha, yaani kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ni kwa sababu mtu yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, au yule aliyempokea lakini anyonyi utomvu, hana uzima, hana nguvu, hana uwezo wowote wa kiroho. Ni rahisi tu kuchukuliwa na upepo wa kila elimu, ni rahisi tu kushindwa na milango ya kuzimu, kushindwa na mapepo, kushindwa na nguvu za giza, kushindwa na wachawi. Ni mtu wa kuonewa tu. Anakuwa hana uwezo wowote wa kiroho. Na wale wote ambao wana uwezo wa kiroho wanawezeshwa na nani? Na Yesu. Kila kitu kinatoka kwa Yesu, kama ambavyo tumeona utomvu unatoka kwa nani? Kwa Yesu ambaye ni mzabibu wa kweli. Hawa wanakuwa ni wale watu wanaomtegemea Yesu. Tenzi namba 16 anasema kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kumtegemea Yesu ni baada ya kuona kwamba wao hawana nini? Hawana uzima, hawana nguvu, hawana uwezo wote wa kiroho, na yote walionayo yanatoka kwa Yesu Kristo ambaye ni mzabibu wa kweli. Mungu atusaidie sana. Hilo eneo kama hujaunganishwa, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye ni mzabibu wa kweli, bado kuna nafasi ya kuunganishwa. Bado lango liko wazi. Hata sasa unaweza ukaunganishwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na wewe ambaye umedhoofika, umekauka, maisha yako yamekauka, japo unasema umeokoka, japo unasema upo na wewe ndani ya Yesu, ni wakati wako sasa wa kufanya uamuzi, wa kutamani kuichukia kwanza ile hali ulionayo, hali ya ukavu, hali ya mifupa mikavu, hali ya kushindwa. Uchukie ile hali ya kupitwa na watu wengine, kwa sababu unapoendelea na hiyo hali umeshaambiwa kwamba kuna wengine watakuja, watakupita. Yesu hatoi mfano, anasema neno la unabii, anasema itakuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho Na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Wale usiowadhania, makahaba na watoza ushuru mnao wahukumu, ndio watakuwa wa kwanza kuingia, kwa sababu watatubu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unatakiwa uamini, ufanye mabadiliko, uchukie hiyo hali na uamue kuanza, ufanye uamuzi wa kuanza kunyonya mtomvu. Yaani iko hivi, ni sawasawa na mtu anaenda hospitalini anamwambia daktari kwamba nimeumwa, sijui nimefanyaje daktari, kwa maelezo yake tu, lakini anaweza kujua kwamba huyu mtu ana utapiamlo. Ili tatizo lake linaonyesha tu kabisa hata kwa macho kwamba hali vizuri, lakini daktari anamwambia, anamwandikia vipimo ili aangalie, kwa sababu unapopimwa inaonyesha kabisa kitu gani kwenye mwili kimepungua, kitu gani kinahitajika, kitu gani kinatakiwa kimezidi. Kwa hiyo anakuandikia vipimo. Ukishapimwa, ukirudisha vipimo, anakwambia shida yako bwana, vipimo hapa hamna bakteria wala virusi vyovyote, lakini shida yako ni kwamba unatakiwa tu, yaani umepungukiwa, una utapiamlo, umekosa lishe tu. Kwa hiyo kinachohitajika, sikupi dawa, wewe nenda unatakiwa ule vyakula hivi na hivi, makundi yale sita ya chakula, kwamba nenda kazingatie. Na mtu ambaye anaanza kuzingatia, akitoka tu pale hospitalini akaanza kuzingatia, afya yake inaanza kuimarika, afya yake inaanza kurejea. Watu wanasema huyu mtu mbona siku ile tena. Kuna watu wengine ambao wanawakatia watu tamaa. Mtu anapelekwa hospitalini anasema huyu sijui kama atarudi, lakini anapigwa drip, kwa sababu zile drip pia kuna drip ambazo zina virutubisho vyote. Sio kila drip unayopigwa inawekwa dawa. Kuna nyingine wakishagundua wanakuongezea tu chakula. Ukishakaa vizuri unaweza kula mwenyewe, unaambiwa haya, nenda ukale, hakikisha haya makundi ya chakula unakula, maji, sijui vitu gani. Baada ya hapo mtu anaanza kubadilika, afya yake inaanza kurejea. Nazungumza na watu, nazungumza na watu, nazungumza mambo ya kimwili, lakini nazungumza mambo ya kiroho. Kuna watu ambao afya zao za kiroho zitaimarika, lakini waanze sasa, wajiunganishe na Yesu, wawe na kiu na shauku ya Yesu na Yesu, wawe tayari kupokea kutoka kwa Yesu. Na ninaamini ukifanikiwa kiroho umefanikiwa pia kimwili, kwa sababu matatizo mengi yaliyoko kwenye ulimwengu wa mwili yanatokana na ulimwengu wa roho. Ndio maana Mtume Yohana anapomwandikia Gayo anamwambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Lakini anatoa condition, anatoa utaratibu, anasema kama roho yako ifanikiwayo. Ina maana mafanikio yanaanzia kwenye roho. Kama hujafanikiwa kwenye roho, usitegemee mafanikio katika mwili. Hata hayo mafanikio ambayo yanaitwa ni mafanikio sio mafanikio ya kimwili, lakini mafanikio ya kibibilia yanaanza na roho, yanaanza na kujiunganisha na mzabibu wa kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapo tukija Wakati mwingine tena tutaangalia, tumeangalia leo wajibu wa mzabibu wa kweli na wajibu wa tawi. Lakini tukija tutaangalia wajibu wa baba. Yesu anasema yeye ni mzabibu, lakini baba yake ndiyo mkulima. Tutaangalia wajibu wa mkulima, kile anachokifanya na matokeo yake. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama. Wewe ndiwe unayejua maisha yako. Unajua kama uko ndani ya Yesu, na unajua pia kama uko nje ya Yesu. Na kama uko ndani ya Yesu ulishafanya uamuzi, lakini huna ile afya kama tawi ambalo lipo kwenye mzabibu wa kweli. Afya yako sio njema. Unahitaji kumwambia Yesu. Mwambie Yesu, ni kitu gani, ni jambo gani linalosababisha usiwe na kiu, usiwe na njaa na kiu ya haki ya kupokea kutoka kwa mzabibu wa kweli. Mwombe Mungu akusaidie. Mwombe Mungu akuondolee kikwazo hicho. Na wewe ambaye bado hujaunganishwa kama tawi kwenye mzabibu wa kweli, ni wakati wako sasa. Mungu anakupa mlango. Mungu anakufungulia mlango. Mungu anakupa mlango sasa. Mlango uko wazi. Mlango uko wazi. Tumia mlango huu. Tumwambie Mungu maneno haya. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umesema
Kwa sababu umesema
tunapokutanika pamoja,
tunapokutanika pamoja,
wewe Mungu una kitu
wewe Mungu una kitu kwa ajili yetu,
kwa ajili yetu, una ufunuo kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu.
Tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo huu ambao umetufunulia
Tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo ambao umetufunulia
ya kuwa
ya kuwa
kwa sababu tuko ndani yako,
kwa sababu tuko ndani yako,
wewe ambaye ni mzabibu wa kweli,
wewe ambao ni mzabibu wa kweli,
tunapaswa
tunapaswa kustawi, tunapaswa
kustawi, tunapaswa kukutukuza wewe, na matendo yetu
kutukuza wewe, matendo yetu
yaweze kukutukuza wewe, na wewe Mungu uweze kutukuzwa
kutukuza wewe, Mungu uweze kutukuzwa kwa ajili yetu, kwa maisha yetu.
kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu Mungu utatusaidia na kutuwezesha kuishi maisha ya kukuonea wewe shauku,
Sababu Mungu utatusaidia, kutuwezesha kuishi maisha kuonea wewe shauku,
kuonea neno lako shauku,
kuonea neno lako shauku,
kuona shauku hata ya kuomba,
kuona shauku hata
kutamani hata kukaa katika uwepo wako
kutamani hata kukaa katika uwepo wako kila wakati.
kila wakati. Mungu mwema, tusaidie, tusaidie, tusaidie kusogea karibu zaidi na wewe Mungu.
Mungu mwema, tusaidie, tusaidie, tusaidie kusogea karibu zaidi na wewe Mungu,
Tukukaribie wewe, tutenge na dunia, tutenge mbali na mambo ya dunia, kwa sababu umesema mtu akiupenda ulimwengu,
tukaribie wewe Bwana, tutenge na dunia, mbali na mambo ya dunia, sababu umesema mtu akiupenda ulimwengu,
kukupenda wewe hakuko ndani yake. Tusaidie Bwana kukupenda wewe kwa upendo wa kwanza, tukikutanguliza wewe na mambo mengine yakifuata.
tusaidie kupenda wewe, upendo wa kwanza, tutanguliza wewe, mambo mengine yakifuata.
Tunakushukuru Kwa sababu Mungu utatusaidia katika maisha haya, tuweze kuwa kama wale wanawali wenye busara na sio wale wapumbavu.
Tusaidie katika maisha yetu, tuweze kuwa kama wale wanawali
Tusifanane na Yuda, bali tuweze kufanana na watakatifu mashujaa walioko mbinguni.
ili tuweze kufanana na watakatifu mashujaa walioko mbinguni.
Tunakushukuru. Tutaomba pia kwa ajili ya wale ambao hawajaunganishwa na Yesu, kuwaunganisha. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Umesema nami, nami nimejiona niko nje ya Yesu Kristo.
Sema nami, nami nimejiona niko nje Yesu Kristo.
Nimetegemea vitu vingine, nimetegemea dini, nimekuwa na tumaini lisilokuwa na uhakika.
Nimetegemea vitu vingi, nimetegemea dini, kuwa na tumaini lisilokuwa na, lakini kupitia neno hili nimeamini
Lakini kupitia neno hili nimeamini, na Mungu nifanye upya kama neno lako linavyosema, wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika watoto wako, ndio wale waliaminio jina lako.
fanya upya. Wote waliopokea uliwapa uwezo kufanyika watoto wako, wale waliaminio jina lako.
Nami naamini sasa, ninakuamini wewe, ninaamini kazi yako ya msalaba, ninaamini ya kwamba Mungu
Nami naamini sasa, nakuamini kazi yako ya msalaba, naamini ya kwamba Mungu utanisaidia, Roho wako Mtakatifu atanisaidia.
utanisaidia na Roho yako Mtakatifu atanisaidia. Ninaomba hivi nikiamini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba hivi nikiamini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Na watu wote tuseme amen.
amen.
Watu wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya.